Serikali imesema ipo mbioni kuihamisha ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali mkoani Dodoma kwa lengo la kuiboresha ofisi hiyo kiutendaji zaidi na kuipatia vifaa vya kisasa ili iendane na kasi ya teknolojia ilivyo hivi sasa duniani kote. Haji Bwegege ana ufafanuzi juu ya hilo.
Hayo yameelezwa na waziri wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama alipozuru katika ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali jijini Dar es Salaam na kupokea taarifa kutoka kwa kaimu mpiga chapa mkuu Bernard Chagu kwa uchakavu wa mitambo na mazingira magumu ya utendaji kazi katika ofisi hiyo ni changamoto kubwa inayohitaji msaada mkubwa wa serikali.
Mara nyingi tunakuwa na matatizo ya upatikanaji wa vipuri kwa sababu ya mitambo hiyo. Watengenezaji wa mitambo hii yetu tulionayo kwa sasa wameshaacha kutengeneza mitambo hiyo, hivyo hata vipuri, tunapokuwa na matatizo ya vipuri tunalazimika aidha kufanya modification kwa kuhusisha taasisi za ndani, kwa sababu tunapowasiliana manufacturer wanatuambia kwamba wao walishabadilisha mfumo wa utengenezaji, wana mitambo ya kisasa zaidi.
Pamoja na kutoa kauli ya serikali juu ya kuiboresha ofisi hiyo, Jenista Mhagama aliitaka pia ofisi hiyo kuwa bunifu katika kazi zao.
Katika mipango ya muda mrefu ni kuhakikisha kwamba tunajenga eneo jingine jipya ambalo litatumika kama ni eneo maalum kabisa la uchapaji wa shughuli za serikali, na mchapaji mkuu wa serikali akawa pale aka maintain ile status tunayoitaka. Ni lazima kuona namna gani tunaweza tukaboresha mashine tulizonazo na kununua labda chache kwa kuanzia, ili ziweze kufanya kazi na kujibu matatizo ambayo tunayo sasa hapa. Lakini vile vile kuona namna gani wafanyakazi wanaofanya kazi hapa na wao wakafanya kazi zao katika mazingira yanayotakiwa.
Mhagama alizungumzia uvujaji wa siri za serikali unaosadikika kuwa unatoka katika ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali.
Kwa sababu mitambo hii ya mpiga chapa mkuu wa serikali haifanyi kazi, inawezekana wakaamua kufanya shughuli zao katika maeneo mengine ambayo ni tofauti na hapa. Sasa inapofikia hatua kama mpiga chapa mkuu wa serikali anashindwa ile kazi, kwa vyovyote vile swala la usiri katika nyaraka za serikali litakuwa na matatizo.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.